Ilikuwa ni kuangalia sekta ya miundombinu hususan barabara zinazojengwa na TANROADS ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kipaumbele tulichokipa, tumeanza na wilaya ya Kinondoni, na lengo ni kuangalia barabara inayotoka Wazo ambayo maana nyingine ni Tegeta mwisho, inayokwenda moja kwa moja mpaka Mbezi kupita Madale kwenda Goba na hatimaye kufika Mbezi. Barabara ile tumeiona, kipande cha kutoka Wazo kwenda mpaka Goba kina zaidi ya kilomita 10, lakini kutoka pale Madale kwenda Goba ni kama kilomita 5 ambazo tayari mkandarasi yuko kazini na zimetengwa karibia bilioni 9.5 na ujenzi unaenda vizuri zaidi ya 70% na sisi sote tumeona kwa macho yetu. Lakini kutoka pale ukifika pale Goba, tuliamua kupita kuiona barabara inayotoka Goba moja kwa moja kwenda Mbezi, lakini wakati huo ikitoka Goba kurudi kuja Masana. Sasa barabara inayotoka Goba kwenda Mbezi ina urefu wa kilomita 7 na tayari imekwisha kukamilika kwa zaidi ya bilioni 10 ambazo serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Magufuli amekwisha kuzitoa. Lakini kutoka Goba pia kuja Masana ina urefu wa zaidi ya kilomita 9 ambayo nayo tayari imeshakwisha kukamilika kwa thamani ya bilioni 14. Kwa hiyo kutoka Masana kwenda mpaka Mbezi mwisho ni takriban ya kilomita 16 na fedha iliyokwisha kutumika ni zaidi ya bilioni 24. Kwa hiyo ninao shukrani ya kipekee kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Joseph Magufuli kwa utekelezaji wa ilani na kutimiza ahadi aliyoitoa kwenye kampeni mwaka 2015. Barabara hii imeshakwisha kukamilika na wananchi wanaitumia. Pale Rais atakapofanya ziara kwenye mkoa wetu, tutakuwa na furaha kubwa sana kumpeleka kwenye utekelezaji wa ahadi aliyoitoa mwenyewe na kuona utendaji kazi uliofanywa chini ya usimamizi wa ndugu zetu wa TANROADS. Lakini sambamba na hivyo, TANROADS wameona haitoshi kwa sababu tuna changamoto kubwa ya maji. Maji yanayotoka Masana, yanayotoka Goba, yanashuka moja kwa moja kuja kwa wananchi wanaokaa katika maeneo na hatimaye kuleta adha kwenye kipindi cha mvua. Tunao maeneo matatu katika wilaya ya Kinondoni. Moja ni ile eneo la Masana, lina changamoto kubwa sana ya mvua. Inaponyesha pale maji yanavyotakiwa kwenda baharini na kushindwa kupita. Lakini tuna eneo jingine la Afrikana, lakini tuna eneo jingine la Dawasco pamoja na eneo la Basihaya. Haya maeneo yamekuwa na changamoto kubwa sana kwenye wilaya yetu ya Kinondoni. Sasa kwa upande wa Masana tayari TANROADS wameshaanza kazi. Upo urefu wa mtaro wanaotengeneza wenye mita 780, karibia kilomita 1, na gharama inayokwenda kutumika ni zaidi ya bilioni 2.2 ambazo tayari zimeshakuwa engaged na watendaji kama unavyoona, pamoja na mkandarasi yuko site, na hapa tulipo ndio eneo lenyewe. Kwa nao furaha kuambia ndugu zangu wote wa Masana na ndugu zangu wa Goba waliokuwa wanapata changamoto kubwa ya adha ya maji, mradi huu utakamilika ndani ya mwezi wa 10 na hakika tutakuwa na changamoto tena kubwa ya maji kama ambavyo ilikuwa inawapa shida kipindi cha mvua na kuyakimbia makazi yenu. Lakini pia kwa upande wa Afrikana, TARURA wanaendelea kufanya kazi na nishaweka jiwe la msingi la ujenzi wa kilomita 3 za barabara na tayari kilomita 1.5 ujenzi umeshaanza, na pale tunatengeneza mtaro mmoja mkubwa ambao utakuja kuungana na barabara ya mradi wa DMDP ambayo iko chini ya usimamizi wa ndugu zetu wa DMDP ambayo inakwenda mpaka Kilongawima, na pale tunaangalia uwezekano wa yale maji yaweze kuvuka pia ndugu zetu wa Masana waweze wa Afrikana waweze kupata uwaweni wa maji ambayo yamekuwa na tatizo kubwa sana katika maeneo hayo. La mwisho, tunategemea ya kwamba tutakapotoka hapa tutakwenda na nyinyi mtajishuhudia kuona daraja. Tunao madaraja makubwa mawili. Tunao daraja la watembea kwa miguu linalotoka Kawe kwenda Makongo ambao liko pale chini bondeni. Daraja hili limekuwa la muhimu sana kwa wananchi wanaovuka barabarani. Watoto wa shule wamegongwa, lakini pia raia wengi wamegongwa, wamepoteza maisha yao kutokana na namna ambavyo kuna mwingiliano na hatimaye kukosa njia ya kupita. Kwa daraja hili liko kwenye hatua nzuri na tayari fedha ipo, na kama mnavyoweza kuliona daraja hili ni kwamba tumepata zaidi ya bilioni 1.9 ambayo tuna uhakika ndani ya muda mfupi tutaweza kukamilika. Lakini la mwisho ni daraja letu la Malakua, sehemu ambako tumetengeneza madaraja mawili. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, kuna shida kubwa sana ndugu zetu wa Kawe, hasa wanaotoka Mbezi ya chini, wanaopita hii njia ya Afrikana kwenda roundabout inayojulikana kama ya Kusaga, ukienda moja kwa moja kupita kutokea katika maeneo ya kule chini kule, utaona namna gani wananchi wanapata shida. Kwa TANROADS pia wamejenga na wanaendelea kujenga. Daraja la upande mmoja limekamilika, lakini hili la upande wa pili linaendelea kukamilika, na penyewe kuna fedha imekwisha kutengwa ambayo kwa uhakika tutakuwa na njia nzuri na wananchi watapita kiurahisi zaidi.
Haya yote yamefanywa chini ya Rais Magufuli, na mimi naona ufahari kufanya kazi chini yake kwa sababu kazi ya maendeleo inaendelea. Niwaombe tu wananchi wa Kinondoni, tunaye mkuu wa wilaya wetu mpya, lakini pia tunao watendaji na tunao ndugu zetu wa TARURA, TANROADS pamoja na DMDP. Tuendelee kuwapa ushirikiano ili kila alichokiahidi Rais Magufuli kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi 2015-20 kiweze kutimilika kwa wakati na hatimaye tuweze kumpa tena kura za kishindo 2020.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.